Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Trump ataka bunge kuharakisha utaratibu wa kumfungulia mashtaka. Wagombea urais wa mwaka 2020 kupitia chama cha Democratic hapa Marekani, katika mdahalo wao wa mwisho jana, walikuwa na mgawanyiko michache kuhusu sera. Hujambo, natumai umekuwa na siku tulivu kabisa ukijipanga kuelekea kwenye mapumziko ya mwisho wa wiki. Hapa studio naitwa Mary Mgawe na kukaribisha upate habari mbalimbali kutoka pembe yote ulimwenguni kupitia Duniani Leo. Kwenye mdahalo wao wa mwisho mwaka huu, wagombea urais kwa chama cha Democratic hapa Marekani walikuwa na migawanyiko michache kuhusu sera na badala yake wakatumia muda mwingi kueleza ni kwa nini wanastahili kuteuliwa wakilinganishwa na rais wa sasa Donald Trump. Sunday Shomari anatuarifu zaidi.
Wakati swala la kuondolewa madarakani kwa Rais Donald Trump likielekezwa kwenye baraza la Senate, wanaonuia kugombea urais kwa tiketi ya Democrat ili kumwondoa Trump madarakani wanajitahidi kuwashawishi hata wale wanaomuunga mkono rais huyo wa sasa.
Is any wonder that if you look at the international polling that's been done, I don't respect Barack Obama. I think I disagree with You would be the oldest president ever inaugurated.
Kwenye mdahalo wa Alhamisi usiku mjini Los Angeles, California, Amy Klobuchar kutoka jimbo la Minnesota alisema swala la kumwondoa madarakani Trump ni gumu zaidi kuliko lilivyomkabili Rais Richard Nixon.
If President Trump thinks that he should not be impeached, he should be not scared to put forward his own witnesses.
Iwapo Trump anafikiri kuwa hafai kuondolewa madarakani, basi hatakiwi kuogopa kuleta mashahidi wake mwenyewe kumtetea.
Wagombea urais Bernie Sanders na Elizabeth Warren, ambao pia ni maseneta pamoja na Klobuchar, huenda wakashiriki katika kushikilizwa kwa hoja ya kuondolewa kwa Trump mbele ya Senate
We are living in a nation increasingly becoming an oligarchy.
I believe that President Obama.
mapema mwaka ujao.
I disagree with Trump on virtually all of his policies. But what conservatives, I think, understand is that we cannot have a president with that temperament who is dishonoring the presidency of the United
Kimsingi natofautiana na Trump kuhusu msimamo wake wa kisera, lakini nafikiri kwamba wakonservative wanaamini kuwa hatuwezi kuwa na rais wa aina hiyo asiyeheshimu kiti cha rais wa Marekani.
This is a constitutional moment. Last night, the president was impeached, and everyone now in the Senate has taken a constitutional vote to uphold our Constitution, and that doesn't mean loyalty to an individual.
Huu ni muda wa kutafakari kuhusu katiba. Rais alipigiwa kura ya kuondolewa madarakani na sasa kila mmoja aliyeko ndani ya Seneti na aliyeapa kulinda katiba anajua kuwa sio swala la kulinda mtu binafsi.
It doesn't mean loyalty to a political party. It means loyalty to our country, and that vote will play out over the next several weeks.
Haimaanishi kuunga mkono chama fulani, inamaanisha kuwa mzalendo kwa taifa letu.
But the way I see
Aliyekuwa makamu rais wakati wa utawala wa Obama, Joe Biden, alisema kuwa ni wakati wa kurejesha hadhi ya urais wa Marekani.
Is any wonder that if you look at the international polling that's been done, that the Chinese leader is rated above American president, or that Vladimir Putin congratulated him, saying steadfast, and in fact, it was a mistake to impeach him.
Sijui kama inakushangaza kuona kuwa kulingana na kura ya maoni, rais wa China anaheshimika zaidi ya rais wa Marekani na kwamba rais wa Russia Vladimir Putin alimpa hongera akisema kuwa ni makosa kumuondoa madarakani.
We need to restore the integrity of the presidency, of the office of the presidency.
Tunahitaji kurejesha hadhi ya rais wa Marekani kama ilivyokuwa.
Joe Biden amekuwa mgombea thabiti tangu alipotangaza nia yake ya kuwania urais. Usiku wa jana Alhamisi ulionekana kumwendea vizuri Biden, hata ingawa Wademokrat walionekana kutokubaliana naye aliposema kuwa yuko tayari kushirikiana na Warepublican iwapo atachaguliwa.
Is any wonder that if you look at the international polling that's been done, that the Chinese leader is rated above American president, or that Vladimir Putin congratulated him, saying steadfast, and in fact, it was a mistake to impeach him.
Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Wakati wa huo, viongozi wa bunge jana Alhamisi walizungumzia hatua zitakazofuata kuhusu baraza la Seneti baada ya bunge kupiga kura Jumatano ya kumfungulia mashtaka ya kumwondoa madarakani Rais Trump, ambaye ni rais wa tatu katika historia ya Marekani kuchukuliwa hatua kama hiyo. Katiba ya Marekani inaelekeza sasa Seneti inatakiwa kuendesha kesi, lakini kuna tofauti kubwa baina ya viongozi wa Democratic na Republican katika bunge kuhusu jinsi hatua hizi zitakavyochukuliwa. Wademokrat wanaodhibiti bunge la wawakilishi walipitisha mashtaka mawili kumwondoa madarakani Trump kwa kutumia vibaya madaraka yake kwa manufaa yake kwenye siasa na kuzuia juhudi za kufanya uchunguzi dhidi yake. Spika wa bunge la wawakilishi Nancy Pelosi baadaye alikataa kusema ni lini atawakilisha vipengele hivyo katika Seneti ili hatua zinazofuata zichukuliwe. Kujua mengi zaidi, tuungane sasa na mwenzangu Dr. Mwamoyo Hamza hapa studio kutuarifu zaidi. Na swali la kwanza kabisa, Mwamoyo, ni nini kitafuata sasa kufuatia mvutano kati ya Wademokrat na baraza la Seneti, hasa baada ya kwamba Pelosi kugoma kuwakilisha vipengele hivyo katika baraza la Seneti?
Naam, Mary, kwa sasa hakuna kitakachotokea kwa sababu Bunge tayari limekwenda kwenye mapumziko ya sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo hakuna hatua zozote zitafanyika mpaka watakaporejea katika bunge ambapo itakuwa ni Januari, wiki ya kwanza ya Januari, nafikiri Januari 3 hivi. Wakirudi hapo inabidi baraza la Seneti lichukue ile hatua ya kufikisha yale mashtaka, baraza la wawakilishi lichukue hatua ya kufikisha yale mashtaka mbele ya baraza la Seneti. Na hilo ndio jambo ambalo sasa hivi linaonekana lina mkanganyiko kwa sababu Speaker Nancy Pelosi amesema anazuia, na kitu kikubwa ambacho anasema kimemfanya hivyo ni kwamba hana hakika kama kesi ile itakavyofanyika ndani ya baraza la Seneti itafanyika kulingana na taratibu ambazo Wademokrat wanazitazamia. Ndio sababu anazuia kupeleka mashtaka yale mbele ya baraza la Seneti kwa sasa.
Mitch McConnell ndio kiongozi wa Seneti, ana uwezo wa kulazimisha vipengele hivyo vya mashtaka kuwakilishwa kwa wakati katika baraza lake kama ambavyo imependekezwa. Lakini pia mvutano huu unaliweka bunge katika hali gani sasa?
Mitch McConnell hana madaraka ya kulazimisha baraza la wawakilishi wafikishe yale mashtaka. Kwa lugha rahisi tukiangalia ni kwamba baraza la wawakilishi ni mwendesha mashtaka. Wao wamekuja na mashtaka ambayo wanamfungulia Rais Donald Trump na akishindwa aondolewe madarakani. Sasa mwendesha mashtaka ni lazima afikishe mashtaka yale mbele ya baraza la Seneti ambao kwa lugha rahisi tena wao ni mahakama na majaji. Sasa kama mahakama na jaji hajaletewa kesi hawezi kufanya chochote, hawezi kulazimisha. Lakini hali hii inaliweka bunge katika hali ngumu sana kwa sababu ufumbuzi ni lazima upatikane, lakini je, watakubaliana utaratibu gani wa kutumika? Kesi inatakiwa ifanyike ndani ya baraza la Seneti, lakini Rais Trump anapenda kesi hii ifanyike haraka sana, imalizike ili ajue amesimamia wapi. Kwa hiyo ni hali ambayo inaliweka bunge katika hali ya utata sana.
Shukrani Mwamoyo Hamza. Basi na bila shaka utaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi kujua nini hasa kitakachotokea, na mtazamaji tutakupasha katika Duniani Leo. Asante sana Mwamoyo.
Roketi mpya ya Starliner iliyotengenezwa na kampuni ya Boeing iliruka kwenye anga za juu kwenye safari yake ya majaribio leo Ijumaa. Roketi hiyo iliyobebwa na kifaa cha Atlas V iliruka mapema leo kutoka Cape Canaveral bila wafanyakazi ndani ya chombo hicho, ikiwa ni majaribio kabla ya wanaanga kupanda kifaa hicho hapo mwakani. Roketi hiyo ilibeba zawadi mbalimbali za Krismas kwa wanaanga 6 waliopo kwenye kituo cha anga za juu. Ni safari ya siku moja ikitarajiwa kutua Jumamosi asubuhi. Kiongozi mwandamizi wa kidini wa Washia wa Iraq ametoa wito kuundwa kwa serikali mpya wakati wa ibada ya Ijumaa huko Karbala. Abdul Mahdi al Karbalai alitoa hotuba hiyo kwa niaba ya kiongozi mkuu wa kidini wa nchi hiyo Ayatollah Ali al Sistani. Al Karbalai alisema lazima serikali isimamie uchaguzi ujao uwe katika hali nzuri kabisa, mbali na ushawishi wa silaha na fedha haramu na pia kuingiliwa na watu wa nje. Bunge la Iraq limepiga kura kuridhia kujiuzulu kwa waziri mkuu Adil Abdul Mahdi Desemba 2 kufuatia wiki kadhaa za maandamano ya ghasia ya kupinga serikali ambayo iligubika nchi hiyo. Mwanaharakati kijana wa mazingira Greta Thunberg amerejea pale alipoanzia kampeni yake leo Ijumaa nje ya bunge la Sweden baada ya miezi kadhaa ya kusafiri kwa boti na treni katika matukio mbalimbali ya maadhimisho ya hali ya usafi wa mazingira nchini Marekani na Ulaya. Kijana huyo miaka 16 amerudi pale ambapo vuguvugu la Fridays for Future lilipoanzia. Ni zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu alipoahirisha kwenda shule na kuanza maandamano ya kutetea usafi wa mazingira, msimamo ambao umekuwa kivutio kwa vijana wengi duniani. Na mwanasayansi ameshinda taji la Miss America 2020. Camille Schrier, ambaye pia ni Miss Virginia, anatumai kuvunja mazoea ya kuonyesha nini maana ya kuwa mwanasayansi wa kike na pia mshindi wa Miss America. Zawadi zake ni pamoja na kulipiwa gharama ya masomo ya jumla ya dola 50,000 na fursa ya kufanya kazi kama Miss America na kulipwa mshahara kwa mwaka mmoja. Kwa mara ya pili mfululizo, washiriki wa Miss America hawakupewa maksi kutokana na wanavyoonekana kimaumbile, wakivaa nguo za usiku au vazi la kuogelea.
Safi.
Na rais wa Guinea Alpha Conde amesema jana anapendekeza kufanyika kura ya maoni kuhusu katiba mpya, hatua ambayo wapinzani wake wanahofia kuwa anaweza kuitumia kubaki madarakani baada ya muda wake kukamilika kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo. Conde ameongoza taifa hilo tangu mwaka 2010 na muhula wake wa pili wa miaka 5 unamalizika mwaka kesho. Kumekuwa na maandamano tangu mwezi Oktoba kuhusu uwezekano wa kubadilisha katiba ambayo amesababisha vifo vya watu 14 kutokea nchini humo. Wapinzani wanahisi kwamba Conde mwenye umri wa miaka 81 ana mpango thabiti wa kutumia katiba mpya kuongeza muhula wa miaka 2. Pendekezo la katiba mpya ambalo limeonekana na shirika la habari la Reuters haielezi kama Conde atakuwa na sifa za kugombea mwaka wa 2020. Katika hotuba iliyorushwa kwenye televisheni jana, Conde amesema rais, bunge na taifa na mahakama ya katiba wametia saini pendekezo hilo ambalo lilitengenezwa na tume maalumu. Tukitokea huko Guinea, basi tuangalie habari nyingine ambapo wafuasi wa waziri mkuu wa zamani wa Beirut Saad Hariri wameingia mtaani jana usiku kupinga uteuzi wa Hassan Diab kama mrithi wake. Wafuasi wa Hariri waliandamana nje ya nyumba ya Diab wakiwa na hasira kwamba mtu wao hakupewa nafasi. Diab, profesa katika chuo kikuu, anaungwa mkono na kundi la Hezbollah kutoka Iran, alitajwa kuwa waziri mkuu siku moja baada ya majadiliano ya bunge. Licha ya kupata kura nyingi katika bunge, Diab ameshindwa kupata uungwaji mkono wa viongozi wa Suni akiwepo Hariri. Hii inaonyesha ishara kuwa atashindwa kuunda baraza lenye nguvu kushawishi tena kuaminiwa na jumuiya ya kimataifa. Na Marekani inaweka vikwazo kwa maafisa wengine wa juu wa Iran kwa ukiukwaji wa haki za binadamu, wakati utawala wa Rais Trump unaongeza shinikizo lake katika serikali ya Tehran.
I have a message for the leaders of the regime.
Nina ujumbe kwa viongozi wa utawala.
You seek to recover respect from your people and from the world.
Kama mnataka kurejesha heshima kutoka kwa watu wenu na katika dunia, kama mnataka uthabiti katika taifa bora, lazima muheshimu nia ya dhati mliyoiweka.
If you seek stability and prosperity for a once great nation, you must respect the commitments that you've made.
Lazima muheshimu haki za binadamu.
You must respect human rights.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani alikosoa vikali hatua za ukandamizaji za Iran hivi karibuni kutoka kwa maafisa wa Iran dhidi ya waandamanaji nchini humo. Wizara ya fedha jana iliwekea vikwazo majaji wawili wa Iran. Pompeo amesema ameiweka Iran katika orodha ya nchi inayoleta wasiwasi mkubwa kuhusu uhuru wa kuabudu, hali ambayo inaongeza vikwazo dhidi ya serikali. Na tukitoka katika taarifa hiyo, basi tuangalie habari nyingine huko Vatican, ambapo ofisi inayoshughulikia kesi za unyanyasaji kingono huko Vatican katika kanisa Katoliki imesema mwaka huu imeshuhudia kesi takriban 1,000 zikiripotiwa kote duniani, ikiwemo nchi ambazo haijawahi kamwe kuzisikia kabla, ikisema kuwa hali mbaya inaweza kujitokeza zaidi katika mzozo huo unaokabili kanisa Katoliki kuhusu shutuma za kingono. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, takriban miongo miwili baada ya Vatican kuchukua jukumu la kutathmini kesi zote za unyanyasaji kingono, bado inakabiliwa na mzozo huo. Hata hivyo, Baba Mtakatifu alichukua hatua nyingine wiki hii kuvunja kabisa ukimya kwa kuweka wazi zaidi kesi hizo za unyanyasaji kingono kwa kushirikiana na vyombo vya sheria kwa ajili ya kuchukua hatua zaidi. Kwa miaka kadhaa sasa, Kanisa Katoliki limekabiliwa kwa kiasi kikubwa na kesi hizo, ambapo baadhi ya wahudumu wake wamefika mbele ya mahakama kujibu mashtaka mbalimbali au hata kupata hukumu kuhusiana na kadhia hiyo ya kingono. Hii ni Duniani Leo, unaendelea kutizama moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa jiji kuu la Marekani. Na tukirejea katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na masuala mbalimbali, lakini usisahau Idi Ligongo yuko katika chumba chetu cha habari akipekua pekua na kuangalia yale yanayojiri viwanjani katika masuala ya michezo kwa ajili ya kukuarifu zaidi. Lakini unaweza kutembelea mtandao wetu, tunapatikana katika Facebook na Twitter, www.voaswahili.com. Kule utakutana na habari nyingi kemkem. Tuna Zulia Jekundu pale likiongozwa na Harrison Kamau, lakini vile vile Washington Bureau, Sunday Shomari. Usiache kutuangalia.
Happy holidays. Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Waandamanaji nchini India wamekiuka masharti ya kuacha maandamano kwa siku ya tatu leo, wakifurika mitaani huko New Delhi kupinga sheria mpya ya uraia. Mbali na marufuku hiyo, polisi wa India leo walikata huduma za internet kujaribu kuzima maandamano ambayo hadi sasa yamesababisha vifo vya watu 8 na wengine zaidi ya 1,000 kukamatwa. Maandamano hayo yanalenga sheria mpya inayowahusu Wahindu, Wakristo na makundi mengine ya dini ndogo ndogo walioko India kinyume cha sheria, lakini yanaweza kuzusha mzozo kwa Waislamu walio wengi kutoka Bangladesh, Pakistan na Afghanistan. Kenneth Bwire anasoma taarifa kamili.
Inayowatenga Waislamu kutoka dini nyingine sita na kuwanyima fursa ya kupata uraia iwapo wanatoka nchi jirani za Pakistan, Afghanistan na Bangladesh wanakokimbia ili kuepuka unyanyasaji. Wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Kiislamu cha Jamia Millia wamekuwa mstari wa mbele katika maandamano hayo. Waziri Mkuu Narendra Modi amesema sheria mpya ni hatua ya kusimamia hali ya kibinadamu ili kusaidia watu wasiokuwa na pakwenda isipokuwa India. Wakosoaji wake wamehoji kwa nini sheria hiyo haijazingatia makundi ya wakimbizi kama Warohingya ambao ni Waislamu walio wachache nchini Myanmar wanaonyanyaswa. Hazrish Mandar, mkurugenzi wa taasisi ya taaluma ya usawa, anasema ni wazo la kutisha kugawanya watu namna hiyo.
This law which changes
Sheria hii ambayo inaunda tabaka mbalimbali ya uraia kwa misingi ya kidini na kuwaweka Waislamu katika kundi moja na watu kutoka dini zingine katika kundi lingine ni wazo linalotisha.
effectively creates a hierarchy of citizenship based on religious identity, putting Muslims on one side and people other
Waziri wa mambo ya ndani Amit Shah ameliambia bunge kwamba hakuna Muislamu wa India yupo katika hatari ya kupoteza uraia wake. Licha ya hakikisho lake, kuna wasiwasi mkubwa miongoni mwa kundi kubwa kabisa la walio wachache India, kwa sababu ameapa kuanza zoezi la kuwatambua raia wote wa India kwa lengo la kuwafurusha wahamiaji wasiokuwa na vibali. Katika jimbo la Assam lililo kaskazini mashariki mwa India ambako zoezi hilo limefanyika, watu milioni 2 wamo katika hatari ya kukosa uraia wa nchi yoyote. Chini ya mpango huo, Waislamu pekee ndio walio katika hatari ya kupoteza uraia wao, watu kutoka dini zingine kama Wahindu wakilindwa chini ya sheria hiyo mpya. Nilanjan Sirkar wa kituo cha utafiti wa sera anasema kwa sehemu kubwa hii ni sheria ya uharibifu.
You are seeing today, I think,
Unachoona hii leo nadhani ni mwanzo wa malalamiko makubwa ya kijamii, na nadhani serikali hii itabandikwa sifa ya kupendelea wazalendo wa Kihindu dhidi ya Waislamu.
beginnings of a very, very serious social protest. And I do
Je, inabadilisha sera ya muda mfupi?
this government will be branded as one that is seen as Hindu nationalist and Muslim.
Pengine haitobadilisha, lakini usisahau kukubalika kimataifa kwa nchi inayoendelea kama India ni kwa malengo yake mapana ya kimataifa.
Now, does it change its domestic politics?
Mashtaka ya kisheria dhidi ya sheria mpya yameanza kutayarishwa, lakini changamoto kubwa ni kushughulikia sababu za hasira dhidi ya sheria hiyo. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Na wafanyakazi wahamiaji raia wa Malawi walioko nchini Afrika Kusini wanakadiriwa ni kiasi cha 100,000 au zaidi. Wamesukumwa kwenda huko kutokana na mapato ya chini mno nchini kwao na matarajio ya kupata ajira nzuri zenye kipato nje ya nchi. Mradi unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya unajaribu kupunguza idadi ya raia wa Malawi wanaondoka nchini na kuwashawishi wahamiaji kurejea nyumbani kwa kuwapatia mafunzo ya kujiajiri. Adija Riami anasoma ripoti iliyoandaliwa na Lamek Masina kutoka Blantyre.
Baada ya miaka kadhaa ya kuhangaika kuihudumia familia yake, Jeffrey Fanga alikwenda Afrika Kusini mwaka 2012 kutafuta kazi ambayo itampatia kipato kizuri. Lakini kama ilivyo kwa wafanyakazi wengi wahamiaji raia wa Malawi, miaka 5 aliyokaa mjini Johannesburg haikwenda vizuri wala kumpa matumaini makubwa.
Kwa chaka choyamba ndi chachitatu ichi ntchito zake zinali za konali
Sina mipango ya kwenda nje ya nchi, ndiyo maana nahakikisha napata mbinu za kujipatia kipato hapa hapa. Hii ni kwa sababu mmiliki wa sehemu hii alikuwa huko nchini Afrika Kusini.
moti magwiridwe ake amakhalabe kuvutikira, pena kuchitemo bwino, pena sizinamvere.
Amenieleza mengi kuhusu uzuri na ubaya wa kwenda huko nje.
Mwaka 2016 waajiri wa Fanga, shule ya sekondari ya serikali, walibaini kuwa hana makaratasi halali ya kumruhusu kufanya kazi nchini humo na hivyo kumfukuza kazi pamoja na wafanyakazi wenzake 6 ambao pia ni raia wa Malawi wasiokuwa na makaratasi halali.
Walikuwa wakifanya kazi ya usafi shuleni hapo. Baada ya kuhangaika na ajira nchini Afrika Kusini, alirejea nyumbani na kuanzisha biashara yake. Shukran kwa mradi unaoendeshwa na shirika la kimataifa la uhamiaji IOM.
The target is for 500 Malawi nationals to be received back home.
Lengo ni raia 500 wa Malawi kurejea nyumbani. Kwa wakati huu tumepokea raia 436 na tumeweza kuwasaidia 241 katika miradi ya kujiendeleza kimaisha.
At the moment, we've received 426 and we've been able to assist 241 with their livelihood project.
Mradi huo unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya unawasaidia wafanyakazi wahamiaji waliokwama nchini Afrika Kusini kurejea nyumbani na kupatiwa mafunzo ya kujiajiri katika ufugaji kuku na biashara nyingine. Mradi ulimsaidia Fanga kufungua duka lake la kushona mjini Blantyre, ambako pia anatoa mafunzo kwa wenzake wengine.
Ineyo maganizo oti ndingapite kunja ndilibe, chifukwa yake ndimazilimbikira mwa ine ndekha kumalawi komwe kuno kuti ka eni ake malo ano ndoti anapitako kumene amatifotokozera.
Sielewi kwa nini ana haraka ya kuchukua jengo hili. Kuna majengo mengine mengi yaliyo wazi nchini na ambayo yanaweza kutumika kama vyuo vikuu. Wanachohitajika kufanya ni kukarabati vyuo vilivyoko pamoja na kuviongeza rasilimali.
Mashambulizi dhidi ya wageni mwaka huu nchini Afrika Kusini yalichochea baadhi ya raia wa Malawi kurejea nyumbani, lakini inakadiriwa kwa watu 100,000 au zaidi bado wanafanya kazi nchini Afrika Kusini. Licha ya ukuaji wa uchumi, Malawi bado ni moja ya nchi maskini sana duniani, huku kiasi cha 80% ya watu wake wakifanya kazi za kilimo. Wakati mradi wa IOM unasaidia kupanua aina mbalimbali za ajira, maafisa nchini Malawi wanasema wao pia wanafungua vyuo vya kijamii, vya kiufundi na vya mafunzo mengine kote nchini humo. Mafanikio yatapimwa na idadi ya raia wa Malawi ambao watabaki nchini au kurejea nyumbani kutoka Afrika Kusini ili kuja kujikimu kimaisha. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na mnakukaribisha katika michezo, ikiwa leo Ijumaa, klabu ya Arsenal ya Uingereza imemtangaza leo kocha wake mpya Mikel Arteta. Kocha huyo aliwaaga wafanyakazi wa timu yake ya zamani Manchester City Alhamisi asubuhi, ambako alikuwa akitumika kama kocha msaidizi akiwa nyuma ya Pep Guardiola. BBC inaripoti kwamba kumekuwa na madai kuwa klabu ya City haijafurahishwa na Arsenal kwa namna ilivyotekeleza mpango wake wa kumchukua Arteta, lakini inaelezwa klabu hiyo haikumzuia Arteta ambaye ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Arsenal mwenye umri wa miaka 37 kuondoka katika klabu ya City. Inaelezwa kuwa Arsenal itabidi ilipe mamilioni ya dola ili kukamilisha kabisa uhamisho wa kocha huyo. Kocha wa muda wa Arsenal Freddie Ljungberg anatarajiwa kuiongoza klabu hiyo kwa mara ya mwisho hapo kesho katika uwanja wa Goodison Park watakapokipiga na timu ya Everton, huku Arteta akiangalia mchezo huo kutokea jukwani, akaangalia namna mambo ambavyo yanaweza kwenda. Wakati hayo yakiendelea, kocha wa timu ya Manchester United Ole Gunnar Solskjaer anasema mchezaji Paul Pogba wa klabu hiyo hatouzwa katika usajili wa majira ya baridi na vilevile amekataa madai ya yeye kukutana na mshambuliaji wa timu ya Red Bull Salzburg Erling Haaland hii leo. BBC inaripoti kwamba kiungo Pogba yupo tayari kabisa kurejea uwanjani baada ya kupona majeraha licha ya kucheleweshwa na ugonjwa, na anatarajia kucheza Jumapili katika mchezo wao dhidi ya Watford. Pogba alitarajiwa kurejea mazoezini juma lililopita baada ya kupona kifundo cha mguu, maumivu yaliyomfanya kuwa nje ya uwanja toka mwezi Septemba, lakini alishikwa na ugonjwa mwingine mpaka Jumapili ya wiki iliyopita. Solskjaer amesisitiza kwamba mchezaji huyo kutoka Ufaransa atarejea Old Trafford na hatouzwa katika dirisha dogo la mauzo la mwezi ujao. Ligi ya mpira wa kikapu ya NBA inatarajia kufadhili vilabu vya michezo kutoka Afrika hapo mwakani, lakini wachezaji wengi wa Kiafrika wanapata ufadhili na mafanikio makubwa wakiwa hapa Marekani. VOA ilipata fursa ya kuzungumza na mchezaji wa NBA kutoka nchini Angola, Bruno Fernando, na Mwamoyo Hamza anasoma ripoti kamili.
Jiji la Atlanta hapa Marekani ni jiji lenye hekaheka kubwa ambapo michezo ni sehemu kubwa ya maisha ya kila siku. Kutoka kucheza chuoni mpaka kuwa mchezaji wa kulipwa, timu ya Atlanta Hawks ya NBA imefanikisha hilo kwa kijana kutoka Angola, Bruno Fernando. Akiwa na umri wa miaka 21 tu, anakuwa mchezaji wa kwanza kutokea Angola katika historia kuchezea ligi ya NBA.
Our last game was against the U.S. and it happened to be my best game of the tournament as well.
Mchezo wetu wa mwisho na Marekani ulikuwa mchezo wangu bora zaidi.
So as soon as we win the tournament and I went home, my parents just like told me that people reached out that I got a chance to come play in the U.S.
Tuliposhinda mashindano na kurejea nyumbani, wazazi wangu wakaniambia kuna watu wananitaka, na kwa hiyo nikapata nafasi kuja kucheza na kwenda shule hapa Marekani.
and go to school here. That was a no-brainer.
Alihamia Marekani akiwa na umri wa miaka 14 tu baada ya mawakala wa wachezaji kumuona akicheza katika kombe la dunia kwa walio chini ya umri wa miaka 16. Kwa sasa anajituma kufanya kazi vizuri katika fursa hiyo aliyoipata. Kocha msaidizi wa timu ya Atlanta Hawks Melvin Hunt, ambaye amewahi kumfundisha mchezaji mahiri LeBron James alipokuwa na umri kama wa Fernando, anasema Fernando anapenda sana kujifunza.
And it's all new, and he just soaks up everything that we put out there.
Yupo kama sponji mpya, anafyonza kila kitu tunachompatia. Tunafurahia na kujaribu kumfundisha kidogo kidogo kwa kila kitu, na si mpira wa kikapu tu, bali hata nje na ndani ya uwanja.
Kuishi peke yake katika jiji la Atlanta kunamfanya Fernando kukumbuka sana familia yake iliyopo Angola, lakini anafahamu kuwa ni sehemu ya kukua kama mchezaji au binadamu. Benchi la ufundi la timu ya Atlanta Hawks linasema msimu mpya wa Fernando umeanza vizuri na kuonyesha kijana huyo kutoka Angola kwamba anastahili kuwepo katika ligi ya NBA.
Naam, kila laheri Fernando. Katika miaka ya hivi karibuni mchezo wa mbio za farasi nchini Uganda umeanza kupata umaarufu na wachezaji wake kutaka kushiriki kimataifa, licha ya mchezo huo kuonekana kama ni wa kujifurahisha kwa watu ambao ni matajiri. Watu wa kipato cha kawaida wameanza kushiriki mbio za farasi na kuweka nia ya kushiriki mashindano mbalimbali. Andriko Jackson ni mmoja wa wachezaji wa mchezo huo aliyejikuta akicheza mbio za farasi bila ya kutegemea. Anatarajia kuiwakilisha Uganda katika mashindano ya mbio ndefu za farasi mjini Gilgil, Kenya hapo mwezi Mei mwakani.
Up in the herds of cattle, where like when I could take the cattle down to the stream, I get go back and coming out and I chase them.
Nimekuwa nikifuga ambapo nilikuwa nikiwapeleka ng'ombe malishoni.
And then I didn't know that, okay, I was preparing myself maybe in future start riding horses like this.
Nilipanda mgongoni mwa ng'ombe na kuwakimbiza. Sikujua kwamba najiandaa kuja kukimbiza farasi. Kwa hivyo kwa sasa kwenda kushindana kumenijenga sana.
So now again going out there to compete.
Katika mashindano ya mwezi Mei, Jackson atashindana na wenyeji Kenya na mataifa mengine ya Afrika ambayo ni mashuhuri kwelikweli katika mbio za farasi kama vile Namibia, Afrika Kusini, Zambia na Zimbabwe. Kila laheri ndugu yangu, maanake najua umesema kwamba vile vile zamani ulikuwa mtu wa kucheza na ng'ombe sana. Mary Mgawe, turejee kwako kumaliza Duniani Leo.
Haya, nami nakwambia usiku mwema, tuonane Jumatatu.
Eyalama.